Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Leo nimesoma tathmini ya Mheshimiwa Bwana Billow Kerrow iliyochapishwa kwenye gazeti la leo, na nikaona ni muhimu niangazie haya kwa lugha ya Kiswahili kuhusu mambo ya ajira na ugavi wa rasilimali. Ripoti ya Public Service Commission PSC iliyopokewa Bunge mwaka jana 2020 ilidhihirisha kuwa 17% ya population ya Wakenya ni kabila la Wakikuyu. Wala hakuna hakika maalumu wa idadi hii ya population ya Wakikuyu. Wakikuyu wamepata 29% ya kazi ya 417 ya ngazi za juu ya serikalini, zikiwemo nafasi za directors na principal secretaries, yani PS. Kwenye kazi za ubalozi wamepewa 27%. Idadi ya balozi wote Kenya yetu ni 66. Wamepewa 20% ya wakurugenzi wakuu wa parastatal, yani CEOs. Katika kazi nyingine kuu za serikali wamepewa pia, na ni idadi ya 29%. Yaani kwa ujumla nafasi 120 wamepewa wao Wakikuyu. Tukiangalia kazi hizi za ngazi za juu peke yake, tutaona kuwa wamepata asilimia fulani ya hizi kazi ya nafasi za kazi ilizozidi idadi yao. Sasa tukija kwa Makalenjin hao tutaona kwamba 11% ya kazi ambazo kutokana na 417 za serikali, top official, yani wamezichukua wao 11% ya 417, na kazi nyingine ambazo zinatokana na office directors na principal secretaries. Kwa hivyo hizi kazi zimekwenda kwa Makalenjin pia. Kwa hivyo watu wetu vile vile wamenyimwa kazi, wamepewa watu wengine. Haya, tukija kwa Wajaluo ambao wao population ya Kenya wao ni 11%. Lakini utaona kwamba kazi za CEO wao wana control karibu 14.4% ya kazi ya CEO. Na on top of that 11% ya kazi za serikali pia wanazo wao. Hizo 14.4 ambao ni parastatal kazi. Sasa tukija katika kazi za upande za Wajaluo tunaona kwamba population ya Kenya, 11% ya population ya Kenya inakuwa covered na Wajaluo. Sasa katika hiyo 11% utakuta kwamba 14.4% ya kazi ya CEO katika parastatal wamezichukua Wajaluo, na almost 11% ya top government jobs pia wamezichukua Wajaluo. Kwa hivyo utakuta kwamba kuna makabila matatu ambayo yanaendesha nchi yetu. Utakuta pale ambao wako juu zaidi ni Wakikuyu, wanafuatiliwa na Wakalenjin, kisha wanakuja na Wajaluo. Sasa sisi watu wa pwani tuko wapi? Hatuna makazi, hatupawi sisi makazi makubwa makubwa, makazi makubwa yanachukua wao wenye makabila makubwa. Kila yakitokea yanakwenda kwao. Na ndio haya ninayozungumza, sisi tuko marginalized, lakini lazima watu kwetu wabadilishe mawazo, tuwe kitu kimoja. Tukiangalia kazi hizi za ngazi za juu, katiba ya Kenya ya 2010 inashurutisha kuwa ajira ya kazi za serikali lazima ziwe ni za haki na uwazi na zilingamane na idadi, yani idadi ya jamii, population.
Ili kila kabila la Kenya inapewa nafasi na kusiwe na maonezi kinyume na mahitajio ya katiba. Na licha kuwa takwimu, yani statistics, zaonesha mapendeleo na dhulma kwenye ajira za kazi za serikali, tunaona kuwa BBI inataka kubadilisha katiba. Ati mabadiliko haya yataleta usawa kwenye ugavi wa rasilimali na haki kwenye ajira kwa jamii yake ambayo wanasema ati inatengwa na kudhulumiwa kwa sababu hawajapata haki yao kulingana na idadi yao ya uwingi wa watu. Lugha inayotumika hapa ni kwamba watu wao wanakandamizwa, wananyimwa haki zao, yaani watu wao wamefinywa kiajira, ndio maana wanapawa nafasi zaidi kazi pindi zinapotokea. Na haya ndio mambo anayofanya Waziri Macharia. Lakini kwa mujibu wa statistics tayari wamepewa nafasi zaidi ya idadi yao, na hii inaashiria kuwa kuendelea kuwapa kazi zaidi hawa Wakikuyu na kunyima jamii nyingine ambayo si Wakikuyu. Haya yote yanafanywa ni kuendelezesha marginalization ya watu kwetu. BBI itaongeza idadi ya wabunge wao idadi ya mara mbili na ilivyo hivi sasa. Pesa pia zitakwenda maeneo yao zaidi vile inavyostahika kustahika, yani sisi watu kwetu kupata hizi pesa hatutopata, zitakwenda kwao. Na watu wa pwani, leaders wa pwani wanashangilia haya kupitisha BBI. Je, ni vipi BBI itatekeleza azma wanazozisema kuwa italeta haki na usawa katika jamii? Sema hivi, ndugu zangu wa pwani, amkeni, amkeni. 22 mtague watu wa sawasawa. Hao waliotangulia hawafai, tunataka watu wapya, kwa sababu kizazi chetu kitapotea bure kwa miaka mingi ijayo.